Akifungua mafunzo ya awali ya kanuni na taratibu za usafirishaji wa bidhaa hatarishi kwa njia ya anga kwa wafanyakazi hao, amesema kufanya hivyo kutapelekea kiwanja hicho kuwa miongoni mwa viwanja bora katika kutoa huduma. Amesema kufuatia mahitaji ya viwanja hivyo kubadilika siku hadi siku ili kwenda na wakati, mamlaka hulazimika kutoa mafunzo hasa wanaohusika na usafirishaji wa mizigo ili kuona usalama unaimarika zaidi.
Mnapata mafunzo haya muyaelewe, mukayatumie ili kusudi itakapokuja sasa dozi ya pili isiwe tena mpya. Manake kama hukuwa vizuri katika haya mafunzo ya kwanza, manake hata hayo mafunzo ya pili tutakayokupa itakuwa kama vile tunatwanga maji kwenye kitu. Lengo la mafunzo haya uyaelewe, uyafanyie kazi, lakini yaweko kichwani ili kusudi.
Naye kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege Fadhili Ali Juma amewataka wafanyakazi hao kufuatilia mafunzo hayo kwa vitendo ili kuleta mabadiliko katika kazi zao na kuhakikisha wanasafirisha mizigo katika hali ya usalama.
Kwamba tuitumie fursa hii kwamba ni moja kati ya mafunzo ambayo itakuwa ni tools kwenu, kwamba sio mafunzo ya kuja kuchukua cheti ukaondoka. Ni mafunzo ambayo uyasome na uyafahamu kwa upana wake ili ukabebe jukumu kubwa la kufanya udhibiti na kuisimamia nchi kwa ujumla wake.
Naye mkufunzi mkuu huduma za viwanja vya ndege Tanzania TCA Bi Thamrat Salim Abed ameipongeza mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar kwa kuyapa umuhimu mafunzo hayo kama mwongozo wa kazi katika kuleta ufanisi kwa wafanyakazi. Nasra Hadhi.